Serikali kazi yake ni watu, haiko vile tena. Pana watu viwelewele sawa sisi tuko watu milioni 100, batu milioni 15 baba natupelekesha, tuko tunakimbia sawa vile senzi iko nakimbia imbo. Batu milioni 15 inatukimbiza. Sie tuko tu tuombe Mungu, tuombe Mungu. Tuko tunaomba Mungu wa Israeli, na Waisraeli biko wanapigana. Musa alikuwa iko maombi na wengine biko kuvita. Paseri yeye kuba iko hapo. Kama ni bongo yangu asimame, hapana, iko vile. Biko wanamkamata kwa mikono, akishusha mikono batu kule wanapigwa. Ni kuwa naomba na bamwa biko wanaomba wa pastor na wengine biko na bunduku mikono. Oh, unazania senzi itakuwa ukamatiwa mu mtego na ukutega? Au ndagala zitakuya kwako kunyumba na ukwenda kuziroa? Sutaomba Mungu nilitega pale makira, sema vile tunatega makira. Nasika natega makira gani hali au mabwe mluhanga tata ukagirage neema ukanungikire bikula bibiri ne malala. Ni juu ulitega. Sie tulikamata maneno ya Mungu mubaya. Kila kitu zambi, kila kitu zambi, kila kitu zambi. Sasa na ndio maana wazungu wanatuonea. Ninasema hivi kwa kumaliza, basoda benye balifanya fujo Kavumu, haiko M23 ndio iliua watu Kavumu. Ni basoda ya FARDC baliua watu munane na kupie watu. Na bakakuya biko wanakimbia Uvira, bapie bapande bato waende. Lakini nashukuru tulipopata ile habari, niliambia jeshi na polisi na wazalendo wawatange pale Kagando mbali na watu. Balipigana masasi muda wa saa 4 na tukametrize 80, tukawakamata mabunduki na wote tunafunga. Na wengine kwenye kote unayua unamuona tu iko analala ama anaishi, wewe yafaa kusinyale twende tumkamate. Ni watu wa mwizi wenye walikamatiwa wakapewa mabunduki, ni bakuluna bali ndio watapigana, hawawezi pigana. Na ndio maana na Kalemi kwenye walienda bato hivi tangu jana ni kutosha watu tano na control, watu tano amani, watu tano control, watu tano control, mpaka wote bakamatiwe. Na bamingi tulikamata Bukavu 80 balisamba jana na wote bakafungwa. Na hapa tulishakamata sawa 70. Menia yao ilikuwa ni kupia Uvira na kuondoka bajiendee. Abayuwaki Uvira hii. Bazamani walisema watafika Uvira. Kufika kukilalo ya Kavimvira wakaona mambo ingine ingine. Sie tuko waombaji, si ndio sepaki ilianzia hapa. Hata itawanyike. Siyeje iko hapa hapa Uvira hapa. Kibuta Lushenga uzivumbura na kubure ikyo ni Kibuta Lushenga ni hano Kabungulu na Mianza. Ni hivyo nasema, jana nilikuwa na reunion na wazalendo, niliwaambia tu wawe macho wazi na wewe uwe macho wazi, kwa sababu adui hana rangi. Adui hana rangi. Tuwe macho wazi kwenye unaona mtu yeyote iko suspect, unakuja kusema, unanipigia hata simu, usipigie msoda au nani, unanipigia, tutaenda kumkamata. Mambo ya kuwaambia ilikuwa mingi, lakini pasera anasema hivi, saa zinapita na tuwaheshimu wenye mamlaka ya kiroho pia. Haiko vile? Ndio maana nasema leo hakwenda mbali. Roho za manabii utima manabii.